Na siku nyingine tena kupitia SamMisago Daily Dose, muda wa kupata update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu, na miongoni mwa taarifa kubwa ambayo tupo nayo siku hii ya leo ni kutoka kwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, ambaye yeye bwana ameweza kufanya uzinduzi wa bima ya afya pale mkoani Mbeya. Na uzinduzi wa bima ya afya unakuja kupitia taasisi yake ya Tulia Trust yenye kauli mbiu ya mia yangu afya yangu, yenye lengo la kuwasaidia watu wasiojiweza kiuchumi pamoja na wazee katika mkoa wa Mbeya. Sasa hadi hivi sasa jumla ya watu takriban 3420 pamoja na kaya 570 zimekwisha fikiwa na huduma hii. So mwananchi atatakiwa kulipa kiasi kidogo tu cha pesa ili aweze kupata nafasi ya kuweza kupata matibabu kutoka katika vituo mbalimbali vya huduma ya afya.
Siku ya leo tunamshukuru Mungu kama Tulia Trust tumeweza kuzindua bima ya afya kwa Mbeya Jiji, lakini tumeanza na Mbeya Jiji na tunaamini kwamba tutaweza kufikia wilaya zingine. Na siku ya leo ni njema kwetu kwa sababu tulikuwa kila wakati tukifikiri tutazindua lini, kwa sababu huduma tumeanza kutoa tangu mwezi wa 7 mwaka 2019, lakini tulikuwa hatujazindua bado. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwenye huu uzinduzi pamoja na huduma ambayo tumeanza kutoa tangu mwaka jana mwezi wa 7, tumeshahudumia kaya 570 kwa maana ya wananchi 3420, kwa maana ya kwamba kila kaya watu 6. Gharama ya bima ambayo mpaka sasa tumeweza kuhudumia hizo kaya 570 na jumla ya watu 3440 ni milioni 17 na laki moja. Na zoezi hili ni
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Musa Salum, ambaye naye ametoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Tulia Ackson kwa hatua hii ambayo ameweza kuifikia kwa kushirikiana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF.
Kwa hakika nimeendelea kushuhudia ufalme wa mtoto Tulia katika mkoa wa Mbeya. Libarikiwe tumbo lililokuzaa. Ni tumbo lililo tukufu kama tumbo la Bikira Maria lililomzaa Masihi Jesus mtoto wa Maria. Nimeambiwa kwamba leo Mheshimiwa Dr. Tulia anatoa bima kwa wazee wa mkoa wa Mbeya. Ya laiti nami ningekuwa ni mzee katika mkoa huu. Jambo hili ni jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu amekubariki.
So hizi na nyinginezo kali zaidi endelea kuzipata hapa hapa kupitia SamMisago TV uweze kuendelea kupata update zaidi. Usisahau ku turn on notification, lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi ambazo zinakujia hapa.